Na mbuzi.
Wanavuka. Mfano unavyoona zile nyumba kule, unaambiwa tumeuza kule, ni kwamba watu hawajaanza kujenga kule.
Okay.
Tumeuza ile eneo, tumeuza viwanja sana. Hapa tunapopita hapa ni viwanja vya watu.
Naona watu wameshajenga, wamefanya usafi. Umeme tu, yani wakijitahidi siku umeme ukaingia, utaona watu huko wamejenga tu.
Hizi jikoni ndefu unazoziona hapa, hivyo ni viwanja sita. Nimemwekea mama mmoja wa CCM pale moja. Ni nani wa CCM wako barabarani.
Okay.
Hii shamba ni baadhi ya mashamba ambayo tunayo mazuri haya. Sasa huyu tunaenda kumuondoa, naenda kumpigia simu kwa sababu nilimwekea hicho, alafu tukamwekea na kingine hapa kanisani.
Ndio.
Kanisani pale kuna vingine pale Yaani aliniambia niwekee sehemu mbili ili nije nichague moja katika hizo sehemu mbili.
Okay. Na bado hajalipia na. Okay. Basi atachukua ya kanisani.
Ambayo iko pale. Naona ile bati pale, ile bati pale. Hapo ipo kanisa ya KKKT hapo. Sasa kuna shamba hapo.
Okay.
Kwa hiyo nilimwekea viwili vya barabarani, hiki hapa na kile kule. Achague.
Kwa huko kote anaitwa Kikatiti.
Hii ni Kikatiti, hapa tuko Savana.
Savana.
Na ukitaka yani hizo ni, hii yote ni Kikatiti.
Okay.
Hii yote ni kitongoji cha Savana hiki hapa.
Sawa.
Okay.
Pale hapo kama unaendaga hapo kuna stendi ile kubwa.
Ah, ndio.
Ambapo kuna barabara ya kushuka tena uwanja wetu huko chini.
Sio mbali bana.
Sio mbali. Kwa mara ya kwanza utaona ni mbali, lakini hapo ni karibu sana.
Ah.
Viwanja 700,000 ndio iko mbali kidogo. Sana. Iko mbali kidogo. Hii pengine hapa zote hamna.
Alafu nadhani hapa siku hizi kuna sehemu mbali.
Hamna.
Sababu mbali inategemeana wewe unafanya shughuli gani na wapi.
Sawa.
Maana umbali unapima kutoka wapi. Kama wewe unafanya shughuli zako hapo hapo,